Yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tukifika kanisani tunapaswa kuheshimu, kwa sababu mbele ya kanisa tuna nini? Tuna nini? Tabernakulo ambayo tunaweka nini? Tunaweka nini?
Ekaristi Takatifu.
Takatifu. Ukifika hapa lazima upige goti na tunakuwa tuna utulivu ndani ya kanisa. Heshima. Unapokuja kupokea hauji tu na kama unaenda sokoni kununua maandazi na kununua nyanya. Wengine unakuja kupokea Ekaristi na kama unaenda kununua nyanya sokoni. Tembea hamna nidhamu. Natembea kama unaenda kwenye ukumbi wa disco. Uje mpokea Yesu. Hatuko kwa ajili ya hiyo, sawa eh?
Ndio.
Kwa heshima. Nafunga mikono vizuri. Kuna wengine mnakuja kupokea Ekaristi Takatifu mikono imeandika namba za simu. Mkono umeandika namba za simu. Hii si watoto tu. Hii inazungumzwa kwa wote. Unakuta mkono umechafuliwa chafuliwa, umechorwa chorwa namba za simu na kadhalika. Alafu nataka nikuwekee Ekaristi Takatifu kwenye mkono ambao umechorwa chorwa, umeuchafua. Wakati Ekaristi Takatifu tunaweka kwenye chombo cha dhahabu, thamani. Alafu mimi nikuwekee Ekaristi kwenye mkono ambao sio msafi. Hii ni kuona kwamba huna nidhamu kwa ajili ya Ekaristi Takatifu. Hii ni mojawapo. Unakuja na kupokea Ekaristi Takatifu na kuambia mwili wa Kristo, hujui namna kuitikia. Tunakusaidiaje? Funze namna kuitikia vizuri. Unakuja kupokea Ekaristi Takatifu, haujui hata namna ya kupokea. Kuna wengine anapokea Jumapili nafikiri imepita tu hii, anapokea mkono huu anarushia huku hivi, alafu anachukua mkono. Tulishasema unapokea Ekaristi Takatifu unaweka mkono wako kushoto unakuwa wapi? Juu. Juu ya nini?
Kulia.
Ukishawekewa hapo, sio leo lakini. Ukishawekewa hapo, unachukua kwa mkono gani?
Wa kulia.
Halafu unafanya nini? Kula. Weka kinywani. Na kama kuna chembe chembe zimebaki mkononi unafanya nini? Unafanya nini? Alama. Si unapokuta hivi? Una alama. Isipotee chembe hata moja. Na ndio maana hata hapa padre akiwa anakomisha, akiona kuna chembe tu imedondoka chini, ataacha, lazima ataichukua. Kuto kufanya hivi ni kuidhalilisha Ekaristi Takatifu. Na sasa wengine ambao tunapokea alafu unaona chembe alafu unaachia tu hivi unaenda, ni kukosa heshima kwenye Ekaristi Takatifu. Haya yapo sana tunayaona. Heshima. Ukipokea kwa ukiweka mkono wako wa kulia, ukiweka juu, nikikuwekea hapo unatakiwa kufanya nini? Unafanyaje? Umeshaonyesha ishara. Unapeleka moja kwa moja kinywani. Sio unakuwekea mkono wako wa kulia halafu unarushia mkono wako wa kushoto, maana unacheza madangi hapo. Unarushia mkono wa kushoto halafu unachukua. Na mwingine ukimwekea anachukua mkono wa kushoto, hapana ise, haipo hivyo. Kwa hiyo heshima. Ninawakumbusha, ninawaomba hilo tusaidiane. Na wale ambao wanastahili ndio wanatakiwa kupokea Ekaristi Takatifu.